E bwana, unaambiwa hakuna mashindano yasiyokuwa na kiongozi. Nimekutana na mwanadada mmoja hivi ambaye yeye anahusika na masuala ya kuandaa na kuwapaka manini manini mambo mengi ya urembo, au sio? Ili mtoto aonekane mrembo, aweze kuonekana on the stage. Dadangu, mambo vipi?
Mambo poa, fresh kabisa, fresh kabisa.
Fresh. Au sio? Unaitwa nani?
Naitwa Stella Elman Kichumbe.
Ehe. Tupange.
Mimi niko hapa nasimamia mamisi watakaotembea leo usiku. Mambo yatakuwa fire sana kwa sababu nashughulikia kwa design, so nawaahidi watu wasubiri mambo mazuri.
Kwa hiyo tukiona madada wetu wampendeza siku ya leo, tukutegemee wewe.
Wajue wamedesigniwa na mimi.
Eh.
Yeah.
Unawaambia nini wale ambao wanatamani leo hii wawepo katika mashindano ya kugombania masuala ya umisi nini?
Natamani wawepo, wasikose, waangalie pia, hata kama wakikosa wasikose kuangalia TV hii.
Nacha TV Online.
Nacha TV Online wasikose.
Au sio?
Yeah.
Asante. Nashukuru sana dadangu, asante sana.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Haya, poa. Nimekutana na rais wa chuo cha ufundi kilichopo hapa mkoani Arusha, na yeye kama rais ana mawili matatu ya kuzungumza. Mimi nafahamu kwa jina la rais, lakini yeye atajitambulisha anaitwa nani. Mheshimiwa, mambo vipi?
Salama, habari?
Fresh kabisa.
Fresh.
Naona umenenepa bwana brother.
Ah, mimi nimekonda bana.
Umekonda vipi? Wewe rais.
Ah, sawa, nimenenepa kidogo.
Mimi naitwa Chris, mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Boniface Michael Sumbuka, ni rais wa chuo cha ufundi Arusha.
Na watu wategemee nini siku ya leo, kwa sababu leo kuna masuala ya kujua vipaji mbalimbali kwa ajili ya mwaka kwanza kwenye masuala ya umisi, madansa na michezo mbalimbali lukuki iliyopo katika hiki chuo. Watu wanatamani kusikia maneno mawili matatu kutoka kwako.
Ah, kiukweli tumejipanga sana mwaka huu. Nadhani wenyewe watajionea kwamba ni kitu cha kitofauti sana tumefanya mwaka huu. Kwenye kuanzia upande wa zawadi, stage ilivyokaa, majudges tumewatoa wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Cha kuambia tu wanafunzi wenzangu, hii sherehe ni kwa ajili yao. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi pia na uongozi kwa ujumla ili kuona tulichokifanya na kuappreciate kazi ya wanafunzi. Maana hilo ndio lengo kubwa na dhumuni ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza waweze kusherehekea na kujiunga na hichi chuo, kuonesha kwa namna gani tunaweza kuwasapoti au kuwatambulisha katika chuo chetu.
Mheshimiwa, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Mimi naitwa Chris, mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Mohamed Bushere.
Mohamed Bushiri.
Naam.
Wewe ndiye mtu ambaye umeratibu hii michezo kila kitu. Sasa tunataka utuambie unategemea nini au na watu wategemee nini kutoka kwenu?
Mimi nachosema tu kimoja, watu wategemee mazuri kutoka katika Wizara ya Burudani kwa sababu tumejipanga vilivyo. Watu wajitokeze kwa sababu tumepata changamoto za hapa na pale, lakini sisi tunachowaomba vijana wajitokeze kwa sababu fursa ndio hii hapa. Sababu mimi siamini katika masomo zaidi, lakini ukiwa na kipaji afu ukawa ni msomi unaweza ukafanikiwa zaidi. Mtu kama Nikki wa Pili ana masters lakini amejitokeza, amejaribu na ameweza. Kwa hiyo sisi kama sisi, mimi na insist vijana ambao ni vipaji wajitokeze zaidi, huwezi kujua kipi kitakutoa mbeleni. Kwa hiyo wasibaki tu madarasani, wajitokeze siku ya leo waonekane zaidi ili waweze kupata kitu fulani.
Kwa siku ya leo nimeambiwa kuna mechi, kuna ule mtani wa jadi eh? Nimeambiwa kuna mechi mbili ambazo zinacheza ambazo wako ni kama Simba na Yanga wanasema, watani wanasema. Hebu tuambie vizuri hizo mechi tuzielewe.
Yaani siku ya leo ukienda hapo Mbosoli ground, yani leo kutawaka moto kwa sababu kuna watu kama wa electrical na labda watu wa civil. Hizo game huaga zikichezeshwa hapo ndani, huaga kuna vibe kubwa sana. Yaani mtu wote alosoma ATC ukimwambia kuhusu game labda electrical na civil, anajua huo mziki wako ambao upo hapo. Yaani leo kwanza ukiangalia leo kitaifa ni Simba na Yanga taifa, lakini kitaifa zaidi ndani ya ATC ni civil na electrical, ndio mtanange mkubwa ambao utafanyika hapo Mbosoli ground.
Nashukuru sana. Sister, mambo vipi?
Poa, fresh.
Fresh. Uko na afya?
Uko na afya tele, safi.
Safi. Unajisikiaje?
Najisikia na furaha. Yeah.
Katika chuo chako leo kuna mashindano mbalimbali kwa ajili ya michezo na si mpira tu, kuna kuimba, kuna kudensi. Wewe kama waziri wa habari unatuhakikishia nini kuhusiana na michezo hii iweze kujulikana ndani na nje ya nchi?
Kwa hatua tuliofikia mpaka sasa kuboresha mahusiano mazuri kati ya vyuo Arusha Technical College na vyuo vingine, tumeweza kualika vyuo tofauti tofauti kuweza kushiriki pamoja nasi. Lakini vile vile kwenye swala la security and stuffs, yani tumejiandaa vizuri, tuko vizuri.
Kwa hiyo naamini kabisa kuna uwezekano mkubwa wa kutoa habari kutoka Arusha kwenda hata Tanzania nzima au nje ya nchi, si ndio?
Hiyo uwezekano huo upo na tayari upo kwenye kazi. Leo tutaweza kulaunch website Ambayo itakuwa worldwide known ya Arusha Technical College. Kwa hiyo hivyo karibuni.
Jamani, kama mnavyomuona dadangu alivyo mzuri, jamani, anaendana kabisa na waziri wa habari. Jamani, amependeza sana. Nashukuru sana. Basi nichukue nafasi hii pia kumkaribisha waziri mkuu, naye ana machache ya kuzungumza. Yeye kama waziri mkuu naye ana machache ya kuzungumza kuhusiana na talent show za leo ambazo zinakaribia kuanza. Mambo vipi bro?
Shwari kabisa.
Shwari.
Shwari.
Mimi nataka nikufahamu.
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Gerard Boniface Mseti.
Yeah.
Ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi Arusha Technical College.
Tia neno.
Naweza nikazungumza nikiwa kama mtendaji mkuu wa serikali kwa kuambia wanafunzi wenzangu kwamba hususan wale ambao ni mwaka wao wa kwanza. Kwanza niwapongeze kwa kuchagua kujiunga katika chuo hiki, lakini pia niwaambie pia kuwa leo ni siku yao special sana, kwa sababu ni moja ya siku ambayo tunawafanya na wenyewe waweze kujisikia kwamba ni mmoja kati ya miongoni mwetu. Sawa? Hakika leo kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaenda kutokea, kuna bonanza za michezo ambazo zinaendelea, lakini pia tutakuwa na maonesho ya warembo, tutakuwa tuna mambo ya modeling, lakini pia kutakuwa na chakula special kwa ajili yao, lakini pia vile vile tutakuwa na show tofauti tofauti kama vile uimbaji na nini, kuweza kuangalia talents, kwa sababu kila mtu naamini kila mtu ana kipaji chake.
Unawashauri nini wale wanaotamani kujiunga na hiki chuo? Wewe kama spika wa bunge.
Kama spika wa bunge wa Chuo cha Ufundi Arusha, nipende tu kuwashauri wanafunzi ambao wangependa kujiunga au ndugu zangu ambao wangependa kujiunga Chuo cha Ufundi Arusha. Chuo cha Ufundi Arusha is one of the best colleges in the countries, na ni moja ya chuo ambacho actually ukija hutojutia kwa nini umekuja hapa, kwa sababu ni chuo ambacho kinatoa elimu bora, kinatoa technicians bora, kinatoa engineers bora katika sekta zote. Na chuo pekee Tanzania ambacho mpaka sasa actually kwa kina experience na utoaji wa bachelor degree in biomedical engineering. Kwa ni chuo ambacho actually ukija uko sehemu sahihi.
Nashukuru sana mheshimiwa, unajieleza vizuri sana.
Nashukuru sana.
Tunaambiwa kwamba elimu huenda na michezo kwa pamoja na michezo pia huenda na elimu kwa pamoja. Kwa hiyo na waziri pia wa elimu ana machache ya kuzungumza kuhusiana na kwa sababu ni mtu pia aliyetufanya tu katika mazingira haya hapa. Mheshimiwa, karibu sana. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Michael Ndinda.
Joseph?
Michael Ndinda.
Wewe ndio ulitukaribisha katika hii siku ya leo, manake bila wewe sisi tusingekuwepo katika mazingira haya. Je, umejiandaje katika kusimamia michezo siku hii ya leo?
Mimi ni waziri wa taaluma, lakini tunasema ni kweli kwamba swala zima la taaluma linaendana na michezo ama mazoezi vile vile.
Yes.
Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kuexcel katika taaluma yake vile vile lazima afanye michezo na mambo mengine kama hayo. Tumejipanga vizuri sisi kama viongozi kwa kushirikiana na wanafunzi wenzetu. Kuna mashindano ya kila aina ambayo yanafanyika hapa. Mpira wa kikapu, kuna netball, kuna football, kuna draft zinafanyika vile vile, unaona. Kwa lazima mwanafunzi ajihusishe vile vile katika michezo ili aweze kufanya vizuri darasani.
Kwa majina naitwa James Jason, ni naibu waziri ulinzi, usalama na dharura, Chuo cha Ufundi Arusha. Naweza kusema leo tutakuwa na event nzuri. Kwa hiyo ni waombe wana ATC tushirikiane, lakini pia tunafurahi mmeweza kuja hapa, mmejionea kuna talent, ikiwezekana pia mnaweza mkabaki mkaangalia talent nyingine, lakini sisi kama wizara tutahakikisha ulinzi utakuwa vizuri, kwa sababu sisi hatuna mambo mengi, ulinzi utakuwa sawa kwa sababu wananchi wote wanahitaji usalama. Ni hayo tu.
Nashukuru sana mheshimiwa. Asante sana. Asante sana kwa ulinzi ambao umeimarisha mpaka sasa hivi.
Asante, ubarikiwe.
Maana hatuwezi kuja bila wewe. Asante.
Asante, ubarikiwe.
Kwa majina naitwa Mayengo Chacha, naibu waziri wa taaluma, Chuo cha Ufundi Arusha, serikali ya wanafunzi. Niko hapa kueleza machache juu ya tukio la leo ambalo tunalo la kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Mimi kama naibu waziri wa taaluma tukishirikiana na management yote ya chuo tunahakikisha vijana wetu tunawakaribisha katika chuo hiki kwa ajili ya masuala ya kitaaluma ambao tumejipanga kitaaluma. Chuo chetu kiko vizuri kwenye upande wa workshop, kuna mambo mazuri ambao wanajifunza kwa vitendo, lakini pia masuala ya michezo kama ulivyojionea mambo yako vizuri. Burudani hapa pamekaa vizuri, lakini sio burudani tu, bado kuna mambo ya menyu na menyu pia msosi, mida ya saa 1 kule tutakaa vizuri mambo ya tumboni. Asante, yangu ni hayo.
Nashukuru sana mheshimiwa. Asante. Aha. Mheshimiwa, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari, unaitwa nani?
Mi naitwa Bright Ombeni Mvungi, ni makamu wa rais wa Chuo cha Ufundi Arusha.
Yes.
Ni chuo kilichoko mjini Arusha ambacho kimejikita sana kwenye mambo ya ufundi kama rais alivyokwisha ongea. Tuna fani nyingi za ufundi kama ufundi wa majengo ama ujenzi, Pia tuna ufundi wa umeme, ufundi wa magari, ufundi wa mitambo, ufundi wa mabomba. Ndio. Kwa hiyo kwa chuo chetu Arusha ni chuo ambacho kinasifika kutoa mafundi bora. Kwa hiyo nawashauri hata watu wanapokuwa wanatafuta mafundi wanaweza wakakaribishwa Arusha Technical kuwatafuta. Pia jambo kubwa la siku ya leo ni kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Tunawakaribisha wajisikie wako nyumbani katika ulimwengu wa mafundi, ndio katika chuo chetu. Kwa hiyo ningependa kuwashauri kama ndugu zetu kwamba wajitahidi, kwa sababu chuo kinasema skills make difference.
Yes.
Watapata ujuzi na ujuzi utawasaidia katika maisha yao baadaye. Pia napenda kupongeza management ya chuo katika swala hili, pia wameonyesha ushirikiano la kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Pia wanatupa elimu iliyo bora, wanahakikisha kwamba haki yetu tunayotakiwa kupata tunaipata. Pia ningependa kushukuru wizara zote zilizoweza kufanikisha shughuli ya leo ambazo ni serikali ya wanafunzi, pia na ujumla management ya chuo, bila kumsahau kiongozi mkuu wa chuo ambao ni Dr. Masudi.
Yeah, hayo yalikuwa ni machache aliyozungumza makamu wa rais kama ambavyo mnamuona hapa mbele, na naomba nitoe pia mwongozo kwamba siku ya leo pia jioni kutakuwa kuna mazoezi mbalimbali kwa ajili ya wale ambao warembo na wale wanaojua kudensi na vipaji mbalimbali lukuki ambavyo leo vitakuwepo hapa live. Jina langu naitwa Chris Wagofya kutoka Nacha TV. Usisahau kusubscribe, comments na kulike. Asante sana.